날 봐.
Niangalie.
내 눈을 보라고.
Niangalie machoni.
네 눈을 보면
Unaponitazama
난 안심이 돼.
najisikia na amani sana.
인천댁 감정 살려주고.
Basi mshikaji pembeni naye akawa anachombeza. Binti wa Masaki, onesha uhalisia, weka hisia. Binti akarudi kwenye script.
오지 마.
Usinisogelee.
이제 그런 말 안 믿어.
Lakini hiyo bado hujaimaanisha.
한
Isome kwa kumaanisha sasa.
더 오면 거야.
Ukisogea hatua moja nakwambia nitapiga ukunga. Binti sasa kama kawaida, unajua unapofanya mambo ambayo hujawahi kuyafanya, kuna vitu vingi vinaanza kuingia akilini. Akaanza kuimagine sasa kwenye akili yake. Yuko yeye pamoja na DO kwenye jukwaa wanaonesha watu show. Wewe usije ukanidanganya.
나보고 어떡하라고.
Unahitaji nifanye kitu gani ili uone kwamba sijakudanganya? Nikikwambia ukweli utakuumiza. Haya, sogea hapa, sogea hapa karibu. Basi anaona kwamba wako kwenye jukwaa wanaigiza. Halafu tena DO anamuona binti akiwa amewaka moto kwenye mashavu yake.
다음 대사.
Binti wa Masaki, endelea basi. Nenda soma mstari wa chini. Binti sasa ametoka kuimagine, akaona hapana. Hapana, sijisikii vizuri. Mimi naondoka, naondoka, kwaheri. Basi binti chapo akasipa zake. Sinema inaitwa Dear X, sinema ya mwaka 2024. E bwana, ni kali kinoma.
들은 여기까지.
Oya, huyu amesema nini hapo? Kwamba ajisikii vizuri? Anamaanisha nini? Ah, hapana, mimi nadhani huyu atakuwa anapata haya tu.
설마
Unafikiria hivyo eh? Basi mshikaji akaja akamsogelea.
감정이입한 거 아니야?
Unadhani labda pengine atakuwa amepatia kweli ile nafasi ya kuigiza? Unajua kako fulani hivi kama kako innocent sana hivi. Wakisema innocent maana yake wanamaanisha kanaonekana hakana hatia hivi. Ka kitu fulani, ka binti fulani ambapo hakana mambo mengi. Yaani ukikatazama hivi kako innocent.
티났겠지?
Ah, atakuwa ameona hizi alama nyekundu kwenye mashavu yangu au?
조민아 내 연락
Binti sasa anakumbuka vitu vingi kwamba aliambiwa na shoga yake kwamba Chumin huenda akamtafuta wakati wowote. Sasa simu yake inaita. Chumin unaambiwa ameseviwa katika simu yake. Binti kamsevu Prince Cho.
달라니까.
Sasa tazama hapa. Huyu kijana anaitwa Chan. Tumemwona ndio yule alipogwa mkufu wa bahati na babu yake. Sasa anampenda huyu binti lakini kumwambia hawezi. Akamwambia hebu niambie, huyu mwanaume ulikuwa na mahusiano naye? Sasa binti kusema ndio hawezi. Yani inaonekana kama binti naye kote kote hivi anataka. Unajua tena ukiona unataka kote kote, ukiambiwa nataka mimi au nataka yule, kujibu inakuwa kazi. Basi wakati alipoulizwa hivyo akaanza kumwaza mpenzi wake wa zamani, huyu ni ex wake, akaanza kumkumbuka. Mwenyewe anamuita Prince Chuo, Prince Cho, yani kamsevu hivyo kwenye simu yake, lakini kijana anaitwa Chumin. Sasa tazama jinsi ambavyo Chan alivyokuwa anamtazama na anakumbuka pia jinsi ambavyo wakati walipokutana, yani walipomkuta Chumin pamoja na binti Jionyi kule barabarani, kuna namna ambavyo Chan alikuwa anamtazama Prince Cho kama jinsi ambavyo ameseviwa kwenye simu ya Jionyi. Basi akawa ni kana kwamba binti anaingia katika dimbwi fulani la mawazo. Sasa atachagua upande gani, aende kwa yupi? Lakini hapa tunampata kijana DO. DO naye anakumbuka walipokuwa wanapata time ya kusoma kile kitabu cha mashairi, na alipomwambia binti niangalie. Sasa hii ndio kwa mara ya kwanza alipata kumuona na kumtazama macho yake. Inaonekana naye basi kuna kitu kinamsumbua moyoni. Kijana DO anasema ukweli ninapomuona kuna hali ambayo najisikia. Da, sasa itakuwaje kama vijana wote watajikuta tena wanamtaka huyu binti? Basi akawa anafikiria sana, lakini moyoni mwake anasema huyu binti itakuwa kuna mtu mwingine ambaye anatoka naye eh? Kama ambavyo unaweza kuona binti naye alikuwa amepata time akiwa nyumbani. Sasa anatazama tazama kwenye television. Tazama TV na vipindi fulani jioni moja hivi. Kama ambavyo unaweza kuona alikuwa anawatazama vijana hawa mastar. Angalia sasa. Huyo mimi nimezoea ndivyo anavyochekaga, ndivyo anavyochekaga. Sasa kitu gani ambacho kimetokea mwaka mmoja uliopita? Mbona kama imebadilika hivi? Kidogo kuna ujumbe ambao ukawa umeingia katika simu yake. Basi moja kwa moja binti ilibidi kuangalia message. Huyo ambaye amemtumia message ni Chan. Wewe binti wa Masaki, ibuka, njoo kazini. Jamani, saa hizi usiku. Anaambiwa ndio. Sasa kwa sababu amemzoea yule jamaa, mtu fulani wa kufoka foka.
출근해.
Kwa hiyo akisoma message anakuwa kama anamsikia hivi.
끄면
Wangapi tukisoma message tunakuwa kama tunasikia sauti ya mtu ambaye ametutumia message kama anaongea vile. Ah, jamani, saa hizi tena mbona mambo kama haya? Saa hizi mapema yote hii.
네.
Sasa akakumbuka masharti kwenye interview, aliambiwa utakuwa ukija wakati tunapokuhitaji, muda wowote ule tunapokuita unakuja, na utakuwa unaondoka wakati tunapokuruhusu. Basi Alienda kazini lakini ndo kama hivyo, kama Wahindi vile. Amari, kuja huku. Omari, osha choo. Omari, toa sahani. Omari, leta pilipili. Omari, leta kalamu. Omari, peleka jikoni. Omari, haya futa vumbi. Omari, ondoka haraka. Omari, nenda kapupu.
내가
Hiyo jamani nimeongeza hiyo.
오늘따라
Karudi nyumbani binti amechoka kinoma. Da mwanangu, hey, nimechoka kinoma.
조민은 안 왔고?
Akamwambia sikia nikwambie. Chumi na amekupigia? Akasema hapana.
이상 너
Sikia nikwambie sasa na wewe badilisha lifestyle yako.
과거와는 전혀 다
Huyu jamaa atakutafuta tu.
절대 원
Sasa na wewe jionyeshe kwamba mgumu kupatikana.
또 뭐라는
Ah bwana, vyovyote bwana, mimi nishachanganyikiwa.
거다.
Halafu sikia nikwambie, hata kama hajakupigia usijali.
생각은 하지도 마. 날 좋아한다는 확
Wewe kuwa na imani, kwa sababu kundi kubwa la vijana ambao umetoka kunihadithia kuhusiana na wao, mimi nahisi nimejua siri yao. Akabandua picha pale ukutani. Huyu ndo shoga yake mkubwa ambaye wanapigaga story.
모두 몽땅
Akamwambia wanaume wote katika ile nyumba, wote wote yani katika ile nyumba wote wanakutaka.
어머
Ah, shoga yangu bwana, wewe mawazo gani hayo umewaza? Wanitake mie na nini bwana? Wanitake mie na nini mimi?
그렇게 생각 얼굴에
Akamwambia sikia nikwambie, hiyo ni jambo la kawaida shoga yangu.
하지만 당연
Na tena wewe kwa kawaida ukisikia kitu au ukiambiwa haidanganyi. Ndio maana ni rahisi mtu kuona kwenye mashavu yako. Yaani wewe ni mwanamke ambaye sasa hivi wanaume wote hawa wanataka kutoka na wewe.
고백?
Kutoka na mimi?
널 사랑한
Kutoka na mimi yani kwamba wananitaka kimapenzi. Sasa moyo wake ukaanza kudunda. Kimoyo kinadunda kubum, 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 kubum. Kweli? Anajiuliza. Wakati huo ukiangalia mlangoni, Guangsu huyo hapa kaka yake. Mimi namuita Jackie Chan ama Bruce Lee. Akawa amesikia kila kitu. Kwa hiyo akawa wakati yuko na mshikaji wake akamwambia, "Oya mwanangu, nimemsikia dada yangu, inaonekana yupo mtu mmoja kule katika kempi yenu. Dada yangu anampenda. Atakuwa ni nani huyo? Atakuwa DO au atakuwa ni Chan au atakuwa Baekhyun au anaweza kuwa nani?
현영이 여자들한테
Au inaweza kuwa labda pengine mimi. Inaweza kuwa mimi." Huyu jamaa anaitwa Sehun. Akasema hapana, haiwezi kuwa ni mimi.
장담하는데 그건
Haiwezi kuwa ni wewe kabisa, haiwezi. Wala usifikirie.
아, 그
Tena siwezi kugaranti kwamba inaweza kuwa ni wewe. Haiwezi kuwa ni wewe.
는 남자보
Dada yangu hawezi kutoka na mtu kama wewe.
이렇게 완벽한 남자를 한.
Hawezi kutoka na mtu ambaye yuko poa kama wewe. Mtu ambaye unafanya kila kitu unapatia. We na wewe unaongea vitu gani sasa?
누군데?
Yaani kwamba unamaanisha atakuwa ni nani?
야, 그러니까 사람을
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba binti wa Masaki kuna mtu anayempenda kati yetu?
빠졌다는.
Sasa atakuwa amempenda nani? Vijana baadaye jioni sasa wameketi wanaulizana mambo ya mapenzi ya vijana hawa.
너 왜 거꾸로 들고 있냐?
Asa wewe umeshika nini? Mara akaficha.
아무튼 근데 그래.
Sio amna. Lakini anaweza kuwa ni nani?
그러니까
Tuambie basi. Haya basi nitawaambia. Ni moja kati ya memba wetu. Sasa hebu ngoja nitawaambia ni upi. Sasa akaanza kuonyesha kidole, anazungusha, anazungusha, akasema hayupo hapa. Hayupo kivipi?
여기 없는 사람이라면
Sasa atakuwa ni nani kama hayupo kati yetu? Mtu pekee ambaye hayupo katikati yao ni mwenzao anaitwa Kai. Mabibi na mabwana, mnamjua Kai ni nani? Nataka nikusurprise kuhusiana na huyo Kai. Kuna kitu ambacho kitakushangaza sana. Episode inayofuata itakushangaza. Wakati huo wakasikia kengele ya mlangoni inalia, wakasema huyo ni nani? Binti wa Masaki au ni wewe? Kidogo anayekuja kumbe ni Kai. Akamwambia oya, ni mimi mwanangu. Asante sana kwa kuitazama episode ya 8, mabibi na mabwana. Inaitwa Dear X, sinema ya mapenzi ambayo hakika bado ni mpya mpya kabisa kwenye maganda yake. Nimeanza kuifungua na wewe ndio wa kwanza umeenjoy kuitazama kupitia channel yako hii bomba kabisa. Nataka nikuombe, ikiwa unataka kunifurahisha nami nipate moyo kufanya zaidi, hebu share kwa kadiri uwezavyo. Share sana, usianze kusema mbona fulani hajashare. Hapana, fanya kwa nafasi yako. Ukifanya hivyo unakuwa umenipa moyo na mimi napata kwenda mbele zaidi, eh? Halafu subscribe basi, sio unatazama halafu hau subscribe. Subscribe basi rafiki yangu, eh? Subscribe uwe shabiki yangu namba 1, halafu unagusa na alama ya kengele. Tukiweka episode ya 9, ya 10, basi unakuwa wa kwanza kuiona, eh? Tukutane kwenye episode inayofuata ili tupate kufahamu zaidi kuhusiana na huyo Kai. Huyo Kai ni nani? Na je, ni kweli basi Guangsu ama Jackie Chan ama Bruce Lee? Ni kweli kwamba alimsikia basi dada yake Jianyi akiwa na shoga yake, ni kweli alimsikia akisema kwamba amempenda huyo Kai au amemzuga tu mshikaji wao au mshikaji wake Sehun? Basi tutafahamu zaidi katika episode inayofuata. Nataka sasa uanze kukariri majina, kwa hiyo basi itakusaidia ili nikitamka tu jina unakuwa rahisi umekwisha kumbuka ni nani huyo ambaye tunamuongelea. Episode ya 9 hii hapa.